Habari ya wakati huu mtazamaji wetu wa Safari TV, tunakukaribisha kwenye kipindi chetu maalum ambapo leo tumepata bahati ya kutembelea jikoni kwa AYAAN Cakes ambapo tutakwenda kujua hatua mbalimbali ambazo zinapitia mpaka keki kukamilika. Ninayekukaribisha, jina langu naitwa Salma Mkalibala. Karibu tuungane na mimi pamoja tufike hapa jikoni na tuweze kujionea hatua mbalimbali ambazo zinapitiwa mpaka keki kukamilika. Niko jikoni hapa kwa AYAAN Cakes kwa ajili ya kujua mengi.
Baada hapo tunaweka hii kama naitwa Mwanaidi Simba, ila jina la kazi naitwa AYAAN Cake au AYAAN Foods. Zote natumia kwa sababu niko sehemu mbili, niko kwenye cake pia niko kwenye chakula.
Ndio.
Safari yangu ya keki nilianza muda mrefu kidogo, kama miaka 5 iliyopita ndo safari yangu ya keki ilipoanza. Nilianza tu kawaida nyumbani nikiwa napika tu kama kawaida. Kwa hiyo baadaye nikaja kuifanya kama biashara, na mdogo wangu alipomaliza chuo akabidi harudi kwa sababu nilikuwa hamna kazi ya kufanya, naye akabidi aende shule kwanza kwenda kusomea keki. Alivyosomea keki yeye akaanza Mtwara, mimi nilianza Masasi. Kwa hiyo ikawa yeye yuko huku na mimi niko kule. Kwa hiyo akasema basi na wewe tu ifanye kama biashara kubwa, maana sasa hivi naona kama unalegalega, mimi nafanya vizuri. Basi na mimi nikasema subiri kwanza na mimi niende shule, kwa sababu ujue kitu kienda shule ndio kinakuwa kizuri zaidi. Kwa hiyo na mimi nikabidi niende shule. Nilivyorudi sasa shule ya keki, na mimi nikaanza kama biashara kuu. Kitu ambacho kilinivutia mimi kwenye keki mpaka nikaamua kufanya biashara ilikuwa ni changamoto ambayo ilitokea. Ilikuwa mume wangu ana birthday, sawa? Alafu sasa sijui kutengeneza keki, alafu sina mtu wa kumwagiza keki. Unaona? Sasa nikasema kile kitu nataka nimfanyie surprise. Alafu sasa sijui naitoa wapi, alafu hamna mtu. Kila nayemuulizia watu ambao nawafahamu, hakuna ambaye namjua. Sasa nikasema hivi hawa keki watu wanatoaga ni wapi? Unaona, sasa unaulizia, nikaulizia. Sasa hadi muda ule unafanyaje? Unazidi kwenda. Sasa nikaamua tu kuingia mwenyewe jikoni. Nikaingia kwenye YouTube, nikaanza. Mayai sijui mangapi, sijui nini nini. Nilitoa ile keki lakini ilikuwa ugali ugali. Lakini ilikuwa kidogo afadhali. Kidogo afadhali.
Lakini azma ilitimia.
Ehe, azma ile ni ambayo nilikuwa nimeipanga ilitimia.
Ni ujumbe gani wa keki ambao uliwahi kuhitajika na kwako ulikuwa mgumu kuutengeneza?
Ujumbe wa keki bwana ulikuwa ule mtu alikuwa amepigwa kibuti, alifumaniwa. Alifumaniwaga na mtu wake. Sasa alinipa changamoto mimi nitafute yani maneno ambayo nitaandika kwenye ile keki ikamridhishe yule dada. Yani hapo ndo nilipata.
Alikuwa mwanamke mwanaume?
Yani mwanaume ndo alifumaniwa. Unaona? Yani yule ndo alimfumania. Sasa yule mwanaume ndo akasema nitengeneze keki ya kuomba msamaha, lakini nitafute maneno ambayo atamchoma yule dada akubali kurudiana na nani, na mtu wake. Yaani matatu. Natafuta neno ambalo yule dada litamuingia, roho yake italizika, yani atakubali kurudiana tena na yule kaka.
Na mwisho siku ulipata ujumbe?
Yes, nilipata ujumbe, nikamwandikia na namshukuru Mungu ile keki ilileta matunda.
Kwa hiyo unaweza kutumia keki kama sehemu ya kuomba msamaha kwa uliyemkosea, awe mpenzi wako, rafiki yako na watu wengine wa karibu pia unaweza kutumia. Haya, anatuambia kwamba aliandika ujumbe. Kuna aina ngapi za keki?
Aina za keki ziko nyingi. Nyingi sana. Ila aina ambazo ziko hot ni hizi za vanilla na ladha zingine zingine pamoja na chocolate cake. Hizo ndo ambazo ziko, lakini aina za keki ziko nyingi sana.
Bei ya keki ikoje katika soko ama inategemea na mteja anapotaka?
Bei ya keki katika soko haina guarantee, inategemea tu unapanga tu mwenyewe kutokana na matengenezo yako na mteja vile anapotaka, kwa sababu zingine decoration yake ni kubwa sana, zingine decoration yake ni ya kawaida, kwa hiyo zinakuwa tu tofauti tofauti.
Unaweza kutengeneza keki kwa muda gani? Yaani keki moja ile mpaka kukamilika inakuwa inaweza kuchukua muda gani?
Keki moja mpaka kukamilika inaweza kawa ni masaa 2. Hapo na mtu anakatumia.
Pia kwamba umeanza utengenezaji wa keki muda mrefu tangu ulianzia wilayani Masasi mpaka hapa Mtwara. Hebu tuambie matunda ya biashara hii ya keki ni yapi?
Nasomesha watoto wangu kwa kutumia hiyo kazi ya keki. Maisha yangu yanaenda. Unaona kama sasa hivi niko single hivi, lakini maisha yangu yanafanyaje? Yanaenda, nakula, nalala, naamka, silipi kodi. Unaona? Nalala kwangu. Ehe, nafanya mambo mengi. Ehe, kupitia keki hiyo hiyo, unaona? Naanzisha tena sehemu nyingine ujenzi.
Na mpango tena kufanya labda na mpango sasa hivi kutafuta ofisi, lakini nategemea keki, vyote hivyo nafanya kwa ajili ya keki.
Na shughuli zako zote unazifanyia nyumbani kwako?
Nazifanyia hapa hapa nyumbani kwangu.
Haya, mtazamaji, kama ulivyomsikia Bi, mimi napenda kumuita Bi Ayan kwa sababu ndo brand yake yeye anayoiwakilisha, Ayan Cakes. Amezungumza mengi na ameelezea mengi kuhusiana na fursa iliyopo katika utengenezaji wa keki, alipoanzia mpaka alipofikia na matunda anayoyafurahia. Tuambie changamoto zipi zipo katika utengenezaji wa keki ama uuzaji wa keki?
Changamoto kwenye keki ziko nyingi. Sana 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 kwa Mtwara hapa tuna changamoto ya umeme. Changamoto ya umeme inasumbua sana sana. Yaani serikali naomba ili jambo lote tusaidie kwa kweli, kwa sababu kuna muda keki unatengeneza umeme nao unakatika, unakuwa mteja nao unamlostisha, muda mwingine una cancel mpaka oda kwa sababu umeme hakuna, utamfanyaje? Unaona, unahangaika kwenye mkaa. Sasa kwenye mkaa, yani keki ya kwenye umeme na keki ya kwenye mkaa vitu viwili tofauti. Ya kwenye mkaa ile keki inakauka sana, haiwi laini, inakuwa kavu, yani kavu sana. Kwa hiyo haina, inakuwa na taste, lakini sasa hii taste yake haiwi mzuri sana.
Haya, mtazamaji, moja kwa moja sasa twende tukaone hatua ambazo zinapitiwa katika utengenezaji wa keki. Atuelezee hatua moja hadi nyingine na kisha tuione keki ikiwa tayari imerembwa.
Tayari tunaenda kubeki. Tunabeki kwa ndani ya dakika 45 au 50, inategemeana na nguvu ya umeme. Kwa hiyo tuisubirie hapo keki yetu kidogo ikauke. Kwa hiyo inatakiwa hii koti ikauke, ndipo ndo umalizie ile koti ya juu. Unapoweka hii shape, unahakikisha hiki kifaa kimesimama. Yaani
Haya mtazamaji, kama ulivyoweza kufuatilia zoezi letu la uandaaji wa keki tukiwa katika jiko la Ayan, umejionea hatua moja hadi nyingine mpaka kufikia tumepata kuona keki hii ikiwa tayari kwenda kwa mteja. Keki hii imeandikwa Happy Birthday Lulu.
Keki za Ayaan ni mzuri, pia ni tamu. Pia na bei simple sana.
Wewe keki yako uliokuja kutengeneza hapa ni ya nini?
Ya birthday kwa ajili ya mama yangu.
Mama yako leo anafanya birthday au anafanya?
Na msurprise kwa sababu yeye mwenyewe hajui kama nimemtengenezea keki.
Na mara nyingi huwa unapenda kutumia keki kwenye sherehe gani?
Hapa mara nyingi mshawi kuja kuchukua keki kwa ajili ya birthday tu. Napenda kutengeneza keki za birthday za mama yangu, rafiki zangu, ya kwangu na wengine.
Wewe unatoa ujumbe gani kwenye matumizi ya keki? Wewe matumizi ya keki yamekushika kiasi gani?
Mimi mashiko yangu yapo kwenye birthday tu.